Lumen TV, mwangaza maishani mwako. Siku chache zilizopita, eneo hili lilikuwa limejaa watalii na wageni wa kila namna, wengine wakiwa wamefuata vinyago na wengine wakiwa wamefuata culture za aina tofauti. Lakini leo katika eneo hili limekuwa patupu, hakuna wanunuzi, bali wauzaji ndio pekee wanaonekana. Hili ni soko la Masai ambapo humu vinauzwa vitu vingi vya culture ama vya utamaduni. Mimi ni Elijah Kitomari, endelea kuwa nami. Ni nini kimelikumba soko hili? Nipo na kiongozi ambaye yeye atajitambulisha na kisha atatuambia ni nini ambacho kinalikumba soko hili katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya ugonjwa hatari wa corona. Brother, habari?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Kipindi hiki tumekuwa tukiona soko lenu likiwa halina wageni ama wanunuzi wa kutosha. Ni nini ambacho unahisi kimechangia haswa mpaka kufikia hatua hii?
Ugonjwa wa corona umesababisha, kwa sababu tunategemea sana watalii, na ugonjwa wa corona limekuwa ni janga la dunia. Kwa hiyo hakuna wazungu wanaoingia wala hakuna mgeni anayeingia wala anayetoka.
Sasa hali hii inawaathiri vipi kiuchumi? Kwa sababu nyinyi mnahitaji kulipa kodi, mnahitaji kutunza familia. Wakati huu unakuwa ni wakati gani haswa kwenu kiuchumi?
Hali yetu ya uchumi kwa kweli kwa sasa hivi ni mbaya sana. Hata wafanyabiashara kidogo nao waona hapa wanakuja kwa vile ndio sehemu ya kazi zao, lakini hakuna income yoyote, hakuna mteja. Hakuna mteja anayeingia kabisa. Mtu anapofungua anaweza kufungua Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine na hajapata hata 1000 kwa sababu hakuna mgeni.
Tumeona baadhi ya watu ambao wametegemea biashara zao zinategemeana zaidi na watalii, wamekuwa wakijaribu kufunga zile biashara kwa sasa hivi. Nyinyi hili hamjalifikiria?
Tunashindwa kufunga kwa sababu hatuna pa kwenda. Hata ukiingia ndani utakuta baadhi ya maduka yamefungwa, lakini wachache wanaokuja kwa sababu wamekosa mahali pa kwenda.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Watanzania wamekuwa ni wachache kununua, zaidi wanakuwa ni wageni kutoka nje.
Wako Watanzania wachache wananunua, lakini kutokana na hali hii ya janga la corona, hata yule Mtanzania mwenye kitu chake kidogo anajaribu kusave haji kununua tena kitu cha sanaa.
Na kwa sasa mnafanya nini ili kuweza kuweka sawa mambo yenu, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mna majukumu pia? Mnaishije? Maisha yenu yanakwendaje? Kwa sababu umetoka kutuambia nyinyi mnategemea haswa biashara hii na hamna sehemu nyingine ya kwenda, na ndio maana mjafunga maduka. Kwa hiyo biashara hii inakuwa ni mbovu kwa sasa hivi. Mnaishije? Mnafanyaje shughuli zenu?
Kwa kweli hilo ni changamoto kwetu. Siwezi nikasema kwamba kila mtu anajaribu kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kumsaidia aweze kukidhi labda hata mahitaji ya familia yake. Lakini ni ngumu kwa mmoja mmoja, naweza nikasema kwa ujumla ni ngumu kwa sababu tunategemea hapa, hatuna biashara nyingine. Biashara yetu kubwa ni hii na athari ndio kama hii, hakuna tena wateja. Kwa hiyo maisha yetu sasa hivi yako katika hali ambayo si nzuri kwa kweli. Ni mbaya.
Na vipi kuhusiana na eneo hili, mnalipa kodi?
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki mnafanyaje katika kuhakikisha mnapata kodi ambazo zinatakiwa kulipwa?
Tumejaribu kuchukua hatua ya kuandika barua kupeleka kama TRA, maana ni sehemu mojawapo, na pia kwa wamiliki wa eneo hili ambao ni CCM, pia tumewaandikia barua kuwaomba kwa sasa hivi watuvumilie, kwa sababu hata uwezo wa kuwalipa sasa hivi hatuna.
Na baada ya kuambia wao walisemaje?
Bado hatujapata majibu.
Hawajajibu. Na hiyo ni muda gani umepita?
Ina kama wiki moja hivi.
Ni wiki moja pekee.
Yeah.
Hakika ugonjwa wa corona umeleta maafa kwenye uchumi. Maduka haya siku chache yalikuwa yamejaa vitu na wageni wa kila namna wakija kununua baadhi ya vitu, lakini yamefungwa. Siku zote kunakuwa na watu ambao wao hawakati tamaa, na nipo na mmoja kati ya wafanyabiashara katika soko hili ambaye yeye pamoja na changamoto anazopitia kwa sasa hajakata tamaa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole na majukumu.
Asante.
Okay, mama unaitwa nani?
Sofia.
Sofia. Naamini mnapitia changamoto fulani tangu kutokea kwa ugonjwa wa corona kwenye biashara yenu. Unaweza ukatuambia changamoto hizi haswa zimekuwa za aina gani?
Changamoto hizi ni kwamba hamna wageni kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda gani tangu mteja aliingia kwenye duka lako?
Namaliza mwezi. Mwezi umeshaisha.
Na hakuna wageni wote wanaofika hata katika eneo hili?
Hakuna.
Na hii unawezaje kumudu majukumu yako ya nyumbani, kwa sababu ulikuwa unategemea eneo hili kama sehemu yako ya kufanyia biashara na kupatia kipato nyumbani?
Ndio.
Sasa unawezaje kumudu majukumu kwa nyumbani?
Ni kuombaomba ndio niweze kumudu familia kwa sababu akiba nilikuwa sina.
Akiba ulikuwa hujaweka.
Ndio.
Na tangu ugonjwa huu umefika katika eneo hili, wewe umechukua hatua gani kwanza za kiafya kwako binafsi na familia yako na wenzako?
Kunawa mikono na kujiweka kwenye mazingira ya usafi.
Sio tangu corona imeingia Tanzania, ni tangu corona ilivyoingia ulimwenguni kote. Maana sisi wanunuaji wetu wakubwa ni wa huko Spain, Italy, Marekani, ndo mabosi wetu yani kwa kifupi. Kwa hiyo tangu corona iingie hapa tumekuwa na changamoto kubwa sana, wageni hawafiki. Kwa hiyo tumekuwa tu kama hivi unavyoona laini nzima, hatujafungua, hatupati wateja, tuko tu tunafungua tukifutafuta vumbi basi.
Kwa hiyo inaweza ikapita hadi siku ngapi hamjapata wateja?
Yaani sasa hivi tuna mwezi mzima hatujapata wateja kabisa. Hatuoni ngozi nyeupe, hatuoni hata hao loko wageni wa hapa Tanzania, hatuwaoni.
Kwa hiyo nataka kusema Watanzania hii inaonyesha hawana utamaduni wa kununua hivi vitu.
Watanzania wana utamaduni, lakini hiyo ni kwa sababu tumeambiwa tusiwe wengi wengi. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba wakija hapa kwa sababu ni sokoni tumekuwa kwenye mkusanyiko. Ndio.
Lakini masoko mengine, masoko ya vyakula na vitu vingine, kuna mkusanyiko pale pia. Kama mtu anahitaji, kwa nini asije kufuata?
Sasa sijajua kwamba kwa nini hawaji, labda kwa sababu wanajua kwamba hapa labda ni soko la vinyago, labda wanaona kwamba kuna wazungu wako hapa, labda watawaambukiza. Sisi hatuelewi kwa sababu ni nini hasa.
Sasa nyinyi haswa mnategemea hivi biashara zenu kuendesha maisha yenu?
Hii biashara tunaitegemea kuendesha maisha yetu sana. Yaani kwa sasa tumekwama. Yaani tumekwama kabisa.
Kwa hiyo mnaishije haswa huko nyumbani na
Kwa hivyo tu tunabangaiza. Yaani sisi tunasema sasa hivi sisi ni kuku, tunabangaiza.
kwa mnakula akiba?
Akiba tu ndo tunakula sasa hivi, na itakapoisha sasa ndo tutajua kwamba maharage ni mboga. Ndio. Yaani sasa tutakapojua akiba itakapoisha ndo tutajielewa sasa tutafanya nini, lakini sasa hivi hamna wageni kabisa.
Mimi naitwa Grace. Kwa kweli kutokana na ugonjwa wa corona tumepata mtikisiko sana kwenye kipato. Si kana kwamba tunategemea wazungu tu, hapana, kwa sababu kama ni uchumi kuharibika, umeharibika kila mahali. Hata yule ambaye alikuwa angeweza akauza nyanya zake hapa akaja akanunua bangili hawezi tena. Tunachofikiria sasa ni kwamba tufunge tu maduka, labda tukapumzike nyumbani, tusubiri mpaka hapo hali itakapokuwa nzuri. Tunaomba pia serikali tuangalie kwa kipindi hiki, waone jinsi ambavyo wataendelea kututia moyo wananchi wake, tusije tukafa moyo kabisa.
Mbaya na nusu. Hatufanyi biashara, hatuuzi. Yaani tupo tu, tunamuomba Mungu. Yaani sasa hivi tunaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kukikucha tunashukuru. Kwa yani hapa tulipo tunasali, tunamuomba Mungu yani atuondolee ili gonjwa, maana lishakuwa balaa sasa. Ndugu yangu.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.